Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Asante sana ndugu mtazamaji kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Bado tunaendelea kujifunza imani. Leo siku ya Alhamisi, nasema imani ya Yesu. Basi kabla ya kuanza tuweze kuomba. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa kuzidi kudhihirishia kupitia mifano ya Biblia hii namna ambavyo imani inafukuza mashaka, hofu, imani ambayo inajengwa kwa kuwa katika neno lako. Leo hii tunaomba tuweze kuona imani ya Yesu ikoje na sisi tuweze kuitumia katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Ufunuo 14 mstari wa 12 inataja waziwazi imani ya Yesu. Ipo mifano mingi ya imani katika Waebrania 11 somo la jana, lakini leo tunaangalia imani ya Yesu baba lao. 14 mstari wa 12.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Imani ya Yesu. Hilo fungu linapatikana katika mazingira ya pambano kuu kati ya wema na ubaya. Kristo na watu wake vis-a-vis joka lililoangushwa kutoka mbinguni, lililotupwa duniani pamoja na wazao wake. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu.
Subira na imani hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Malizia 13.
13 anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Malizia 13.
Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nayo.
Hii imani ina gharama, kuna kufa nini? Maana anasema, mbona anasema heri, heri, heri.
Heri wafao.
Sasa tuende kwenye mfano wa Yesu mwenyewe katika maisha yake. Lini ambapo Yesu alionyesha imani yake kwa Mungu? Imani pistis katika Kigiriki inaweza kutafsiriwa pia uaminifu. Uaminifu. Ni wapi ambapo alionyesha uaminifu kwa Baba yake? Alipokuwa anahamisha, anaponya wagonjwa, alipokuwa
Alikwenda msalabani.
alipokwenda msalabani. Twende katika Mathayo 26 mstari wa 36 mpaka 42, lakini twende tu 42 pale muda.
Mathayo 26 fungu la 42 anasema, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki ikiwa ikiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe.
Fungu la 42. Ni kwamba alikuwa anatetemeka, jasho la damu, anataka kufanya mapenzi yake, mapenzi ya Mungu, kukinywa kikombe, maana Mungu alikuwa amemtuma duniani akinywe kikombe cha hasira yake kwa niaba ya waasi Israeli pamoja na ulimwengu. Mwili unakataa, jasho linatoka. Sasa anajisalimisha. Imani ya kujisalimisha ya Yesu hiyo, si kama nitakavyo mwili wangu unavyotaka, bali wewe utakavyo. Hii ni imani ambayo wakati mwingine inatajwa kama damu. Alipokubali kumwaga damu, alishuhudia imani yake, uaminifu wake kwa Baba yake, kutimiza mapenzi ya Baba yake. Tumetoka kusoma Ufunuo 14, anasema wenye imani ya Yesu, heri wafu wafao. Ha? Wenye imani ya Yesu wako tayari kufa. Ufunuo 12 mstari wa 14 anaongeza kitu fulani. 12 mstari wa 14 inasemaje? Ufunuo 12:14 pale.
Ufunuo 12 mstari wa 14 anasema mwanamke
Fungu la 11.
11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Damu ya mwana kondoo ni uaminifu huo huo ambao ulimpeleka Yesu atoe damu yake kama mwana kondoo. Nao hawakupenda maisha yao. Yaani imani ni ile ambayo unapenda kutimiza mapenzi ya Mungu kuliko kupenda maisha yako. Imani ya Yesu ni uaminifu wa Yesu. Ni imani inayomshuhudia Baba kwamba anayotaka Baba ni mema kuliko mwili unachotaka.
Imani. Wewe una imani?
Imani.
Imani ya Yesu.
Imani ya Yesu.
Uko tayari kwenda jela kwa ajili yake?
Kwa ajili ya Yesu.
Hata kufa.
Hata kufa.
Petro naye siku moja aliwahi kusema hivyo hivyo. Lakini siku ya tatu alimkana. Sasa sio kwamba nakutabiria wewe ndio itakavyotokea. Nasema ni rahisi kusema mimi niko tayari kufa, lakini upanga ukija hapa, hata achana upanga tu, kidole tu cha mshtaki, unaweza kujikuta unamkana, au kwamba hatari inakuja, unaweza kumkana. Yesu yuko tayari kujisalimisha na kwenda kukutana na kisi la msaliti Yuda na hatimaye kwenda msalabani, kwa sababu alikesha katika kuomba. Huwezi kutimiza mapenzi ya Baba bila nguvu ya Baba kukupa, bila kunyenyekea, bila kusii, kumuomba, nipe kukinywea kikombe hiki. Ndugu yangu, twende msituni, twende Gethsemane, kule tunakuza imani ya Yesu. Twende tutafute mapenzi ya Baba.
Amen.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tusije tukawa kama Petro, tunasema tuna imani ya Yesu, lakini mauti ikija tunaikimbia kama vile hatukumkiri yeye. Tupe kuwa macho Gethsemane. Bariki msikilizaji, hayo macho ya usingizi yakatoweke, macho makavu ya kukungoja na kupokea nguvu yakawe wazi. Tulete tena kesho kwa masomo kama haya, kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji, leo tumefikia tamati somo la imani ya Yesu siku ya Alhamisi. Kesho tutaenda kujibu na kutoa hitimisho ya somo la wiki hii. Mimi ni Arnold Lubinza.
Enos Makalindile.
Karibu sana siku ya kesho.
Amen.